Hello, hello, habari za saizi, habari za jioni, mabibi na mabwana, nawasalimia popote ulipo, popote ulipo, pole na kazi, hongera na majukumu. Basi kwa majina naitwa Madam Valeria Raphael, nikiwa pande huku za huku kwetu tulipo. Basi nipo mbele yenu kwa ajili nakuletea fursa kubwa sana. Lakini kabla sijaanza kuelezea hiyo fursa, nijitambulishe vizuri. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Internet Revolution Partners Tanzania. Kampuni yetu imesambaa, iko maeneo mbalimbali, iko mataifa mbalimbali, tuko tuna grow kwa kasi. Tunakuwa kivipi? Tumejiposition, tumeona fursa mbalimbali zinazoendelea katika mtandao katika mtandaoni. Kwa kifupi, yani tunasema tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia na habari. We make money kwa kutumia smartphone zetu. Sasa leo hii nimekuja na swali juu yako. Unafanya nini na smartphone yako ya mkononi? Unafanya nini na smartphone yako ya mkononi? Leo hii nimekuletea masomo ambayo yatakwenda kukufanya wewe, endapo ukiwa tayari kuungana nasi kabisa, uweze kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako mkononi. Ujue ni kwa namna gani ya kulala na pesa yako kitandani, ukaamka na pesa yako mkononi. Popote unakokwenda, yani pesa yako ikakaa mkononi mwako, simply because tu una smartphone mkononi ambayo inashika internet. Basi ungana nami tuende moja kwa moja kama nilivyojitambulisha, ili uweze kusikiliza kipindi changu. Kitakuwa cha dakika chache sana, lakini kitakuwa kina manufaa zaidi kabisa. Endelea kunisikiliza vizuri. Kama nilivyokuambia, Internet Revolution Partners, we are everywhere now. We are everywhere now. Make money, use your phone. Yaani pesa zenyewe tunazozungumzia ni dola, wala sio Tanzania shilingi wala nini nini nini. Lakini lengo kubwa la familia yetu ya Internet Revolution Millionaire, Internet Revolution Partners ni kuhakikisha tunasaidia Watanzania au familia 1,000 za Kitanzania ziweze kutengeneza millions dollars kutoka online, wa leverage mtandao wa internet. Tuko kwenye ulimwengu mwingine, tuwafundishe namna gani waweze kumaster new skills na kutumia huu ulimwengu wa kidijitali vizuri kwa ajili ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo ukiambatana na mimi utanielewa vizuri kabisa. Basi naomba nielewe vizuri kabla sijaenda mbali kabisa kabisa kabisa, nikufafanulie tu Internet Revolution tunafanya nini. We are one stop center kwa ajili ya kuhakikisha wewe ambaye unakuja kufanya kazi na sisi unakuwa successful ukifanya kazi mtandaoni. Kama uliwahi kufanya biashara za online basi ukawa hauelewi na ukapoteza pesa zako, basi ni muda wako sahihi sasa wa kuja na kujifunza new skills, new ways of doing this business, na ujue ni kwa namna gani utaparticipate, kwa sababu soko la online lipo na ndiko mamilionea na mabilionaires in dollar wapo. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe kujiposition uweze kuja kuwin kwa kutumia teknolojia ya internet. Tunafanya research, tuna evaluate fursa mbalimbali zinazoendelea mtandaoni na kumake sure watu wanaojiengage wana become independent, wana acquire new skills za kufanya business hii online. Tunasema digital entrepreneurs. How can you become a digital entrepreneurs? Tuna ofisi mbalimbali kutoka nchi tofauti, nao tuko Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Ghana, Nigeria, tuko pamoja. Na ukinisikiliza vizuri, mwezi unaokuja, mwezi wa 9, tunaelekea Nigeria hapo kuonana na wakurugenzi wa makampuni yetu ambayo tunayatangaza kabisa kabisa. Sasa tuendelee pamoja, nisikilize kwamba tunalani even wewe ukiamua kujiunga leo hii na kupresentia hii biashara, niko Dar es Salaam, lakini unaweza ukajiunga na ukapata hii knowledge vizuri vizuri. Tuko online na tunahakikisha kwamba wote tunaenda sawa, lakini tunakuwa na mikutano yetu mbalimbali mikubwa kabisa. Kwa hiyo kama wewe uko hapa na unanisikiliza na unapenda safari, usisite kujiunga na kampuni yetu. Utajua namna ya kusafiri kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya wewe ya kukutoa point A ya kiuchumi kwenda point B, lakini hatukuachi bure, tunakufundisha na kwa namna gani wewe uwe financially free, financial freedom tunaita kwamba ni financial freedom. Uelewe namna gani utakavyotengeneza pesa na ukawa na uhuru wa muda wa kuweza kutumia pesa yako kabisa. Familia 1,000 lazima ziwe milionea. Kama si wewe ni nani? Na kualika uje ili na wewe uwe mmojawapo katika familia yetu. Lakini hatuachi hiyo, bali tuna Lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha tuna feed, tunalisha watoto milioni 1 walioko kwenye vituo vyao vya watoto yatima. Kitengo chetu kinaitwa iRev Foundation, yani Internet Revolution Foundation. Kwa hiyo tupo kadiri Mungu anavyotujalia, basi na sisi tunaweza kugusa maisha ya wengine na tunaenda kwa pamoja kabisa kabisa. Lakini lengo kubwa tulionalo, hatutengenezi community ambayo ni ya leo tuko pamoja, kesho tumesambaratika. Hapana. Wewe utakavyoamua kuja kwenye hii community, basi kaa ukijua kwamba unakuja kutengeneza community ya pamoja. One village, one village, tuna Internet Revolution Village, iRev Village. Kijiji chetu kitakuwa amazing hatari, ambacho tayari tuko kwenye mpango mkakati na mambo yako vizuri. Kwa hiyo karibu. Unaambiwa hivyo, ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na timu ya watu, basi muweze kufanya mambo makubwa na mjulikane na kuweza kufanya jamii zenu ziweze kunufaika. Basi Internet Revolution ndicho tulichodhamiria kuhakikisha wewe na jamii yako inayokuzunguka, once ukifanya basi unaenda kunufaika kwa pamoja na sisi. We train, support and mentor. Once you become in our team, basi usitegemee kwamba tutakuacha, tutakutrain, tutakusupport, tutakumentor, tutahakikisha unafika sehemu. Lakini tuna kitengo chetu cha iRev Ministry, ministry kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Na leo jioni ya leo nakwenda kukufundisha biashara ambazo tuna fundisha, tunatoa training kila siku. Ofisi zetu ziko pale Idol Plaza, Posta Mpya. Basi karibu sana kwenye ofisi zetu ili uweze kupata mafunzo haya kwa undani zaidi. Lakini kwa sasa nitajikita kwenye mafunzo ya forex. Forex trading ni nini? Basi ili tuende sawa. Lakini mafunzo yote haya tunatoa forex market, commodity market, stock market, indices, blockchain, cryptocurrency, network marketing, financial freedom and money. Ili wewe ujue ni kwa namna gani kwamba all of these are digital assets. You can't touch it, lakini zina generate money. Tunasema cash flow. Forget about zile non liquid asset. Nao hivi tunavyokufundisha tunaziita kwamba ni liquid asset, kwamba easy to be converted into cash. Kwa hiyo uendelee kuambatana na mimi ili uweze kuelewa. Nitakufundisha vitu vitatu leo: forex trading, nitakufundisha network marketing, nitakufundisha financial freedom na kwa namna gani unaweza ukamanage pesa kabisa na kufanya mambo makubwa. Sasa forex trading imetokana na nini? Forex trading imetokana na kwa sababu kwamba kuna soko linaitwa forex market. Hili ni soko la pesa kabisa. Bidhaa inayouzwa pale ni pesa, pesa ya nchi na pesa ya nchi nyingine na pesa ya nchi nyingine, pesa ya nchi nyingine zinabadilishwa. Basi kwenye kufanyia exchange, kwenye kuzibadilisha, basi mbadilishaji ndiye anayetengeneza pesa, na hili soko ni kubwa sana. Tunasema kwamba ni liquid market, maana yake you can jump in and get out of the market na ukamake a lot of money au ukamake a lot of loss. It's ni kwa namna gani ulivyo participate. Ni soko kubwa duniani kote ambako lina mzunguko wa pesa trilioni 6.6 dola za Kimarekani. Hakuna soko lolote lenye pesa lenye mzunguko wa pesa kama forex market. Sasa ukinielewa vizuri, utakuja kutengeneza pesa kutoka kwenye hili soko endapo utanielewa. Kihistoria lipo miaka nenda rudi, tangu pesa ikiwepo ilipoanza na mpaka sasa hivi ipo, na hatutegemei kwamba pesa itafutika. Basi exchange za pesa zinaendelea kama kawaida, na ukinisikiliza vizuri, kama ukijua na wewe utakuja kutengeneza pesa kabisa kutoka kwenye huu mzunguko mkubwa wa pesa ya dunia nzima. Tunasema risk management strategy kwa sababu wanaofanya hii biashara ni wataalamu wakubwa kabisa waliobobea, na ndio wanaofanyia mabenki, ndio wanaofanyia serikali, ndio wanaofanyia financial institution kubwa. Kwa hiyo na mimi sasa hivi leo hii ninakufundisha, unavyonisikiliza vizuri, na wewe pesa yako inakwenda kufanyiwa kazi, na wewe uweze kutengeneza kipato kikubwa kutoka kwenye soko hili kubwa kabisa, na wewe upate riziki mahali hapa. Tunasema ni liquid market, tunapata pesa kila siku ya Mungu endapo wewe utaelewa namna gani utaingia kwenye hii biashara, namna gani utaweza kuparticipate kwenye hili soko. Ukielewa vizuri, kama ukijua utatengeneza pesa kila siku kila siku. We talk about money, we get money, we sleep, we earn money, we work, we get money, kwamba muda wote muda wote sisi ni kulipwa pesa, kwa sababu tumeelewa matumizi mazuri ya hili soko kabisa. Basi nakwambia liko 24 hours.
Masaa Tanzania kukiwa usiku, basi nchi nyingine ziko zinaendelea na biashara. Sasa jua namna ya kuparticipate. Tuna washiriki wawili kwenye hili soko kabisa. Mshiriki wa kwanza anaitwa broker. Kwa lugha nyepesi mimi nakwambia hivi kwamba broker ndio mmiliki wa soko, ama ndio mmiliki kabisa, ndio mmiliki wa hili soko. Yeye na ukubwa wake ni mtu gani sasa ambaye ameweza kutrade forex, kuzungusha mtaji mkubwa wa pesa na akaweza kuwa successful sokoni kwa muda wa miaka 2 na zaidi, ndio anaweza kupewa kibali. Na hawa watu wako registered, wako regulated na Financial Conduct Authority. Ni taasisi kubwa huko Uingereza inayoregulate masuala ya pesa. Lakini kingine, wana trade na big capital ambayo haipungui milioni 10 US dollar, ndivyo vibali vyao vinavyosema. Apart from that, huwezi kutrade nao na huwezi kuwapata vizuri, lakini wana knowledge, wana experience, wana technology, yani ni kama wamiliki wa soko. Tukisema technology nowadays, technology imekuwa kubwa zaidi kabisa. Kama umeweza kushuhudia, kama uliwahi kutumia Google, utasikia nakwambia ukifika hapa kata kushoto, ukifika eneo hili nenda kulia, ukifika hivi. Huyu anayeongea yuko wapi? Yuko tu kwenye simu yako, eti ni Google Map. What is Google Map? Kwa hiyo kaa ukijua kwamba tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia. Kama hautajiposition kumake hela money, basi wewe utakuwa end users wa kila teknolojia inayokuja. Kwa hiyo leo hii mimi nakuletea hii fursa, ninakufundisha ili ujue ni kwa namna gani wewe utatengeneza pesa badala ya kuwa end users, kuwa mtumiaji wa mwisho kabisa ambaye atengeneze kipato chochote, lakini wewe uweze kutengeneza kipato kutoka kwenye hili soko linaitwa forex market. Lakini mshiriki mwingine anaitwa trader. Trader huyu ni mdogo mdogo kabisa ambaye hata ukiwa na mtaji wa shilingi wa dola 10 na kuendelea unaweza ukaparticipate hii sokoni, lakini once you become a trader, tunasema participate for your own risk. You can win, you can lose, kwa sababu za kuwini na kulose zote zipo wazi, ni kama hizi hapa. Capital yako ni ndogo, dola 10. Small changes yote yanayotokea kwenye soko, wewe ni rahisi kabisa kulose hela yako. Lakini kingine, hauna knowledge ya kufanya analysis, ya kusoma zile graph, kujua kwamba muda huu graph ikicheza hivi ikacheza hivi inaimaanisha nini. Hiyo knowledge huna kabisa. Sasa ndio maana nakuambia kwamba once you become a forex trader, become a forex trader for your own risk. Yani wewe ni kwamba ni kama vile unafanya gambling, unacheza kamari. Anytime, any moment unaweza ukalose pesa yako. Lakini kitu kingine, experience huna. Kumbuka hawa mabrokers nimekuambia ni kama wamiliki wa soko, mpaka wapewe vibali lazima wawe na mafanikio makubwa ya kupata profit kwa muda wa miaka 2 bila kupata loss, ndio wanaweza kupewa hicho kibali. Sasa wewe ndugu yangu, wewe unaingia leo ukitengeneza hela unafurahi, forex market, hebu leteni hela zenu na trade. Hawa ndio matrader ambao wamejaa kila sehemu. Kama uliwahi kusikia bwana, mimi forex ni mbaya, inapoteza hela, ni kwa sababu ulifanya kazi na matraders ambao hawana elimu ya kutosha, ambao hawana experience, hawana technology, hawajui cha kufanya. Wao wenyewe wameingia tu na kamtaji kadogo, labda alianza na dola 500 akabahatika kuipeleka dola 5,000 akafurahi, akaanza kuchukua mitaji ya watu na kuwatradia. Matokeo yake akalose kwa sababu nyingi zifuatazo, ikiwemo na economic news na political news. Kumbuka zile pesa ni pesa za nchi husika, hujui uchumi wa nchi umekaaje. Wewe unavyocheza cheza na pesa ya nchi ambayo hujui hali ya uchumi, hali ya hewa ya kisiasa imekaaje, anytime any moment uchumi ukiporomoka unaporomoka na pesa yako na unalose. Maana yake kwenye forex ukilose, maana yake wewe imekwenda kwa yule aliyeweka vizuri trade. Lakini internet nayo ni issue ndugu zangu. Huku tunatumia vifaa vya 2G, 3G, 4G, wenzetu wamefika 5G na kingine servers ziko kule, internet speed ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo ninakwambia hivi kwamba wewe utakavyokuja kwenye hii biashara, hakikisha unanisikiliza vizuri, ili uweze kupata pesa, uwe sehemu ya mkate wa trilioni 6.6 dola za Kimarekani. Lazima unisikilize vizuri, ujue ni kwa namna gani utaingia kwenye hili soko. Lakini kabla sija conclude kabisa na sijakwambia ni kampuni gani ama ni broker gani ambaye sisi tumepata fursa mbadala kabisa ya kuzalisha pesa zetu na kuzikuza kwa asilimia 300. Naomba uelewe kitu hichi ambacho kinaitwa cash flow quadrant. Ni elimu ambayo haitolewi mashuleni, lakini Robert Kiyosaki alijitolea mwanga na kuweza kutoa hii elimu kabisa ili Watanzania.
na watu wengine duniani wanaosoma vitabu vyake waweze kunufaika, na ujue uko sehemu gani, na ujue unatokaje, na ujue unatimiza vipi ndoto zako. Ninaamini kila mtu ana ndoto na kila mtu amekuja kwa malengo yake hapa duniani, na kila mtu ana ndoto yake. Ndoto yangu inatofautiana na ya Juma na ya Asha na ya nani, na kila mtu ana ndoto yake ambayo amekuja kutimiza. Lakini yawezekana umeshindwa kuitimiza tangu umezaliwa mpaka sasa, mpaka umekuwa mzee, kwa sababu tu una elimu ya biashara. Samahani, kwa sababu tu una elimu ya biashara. Sasa unatakiwa unisikilize vizuri ili uelewe hii elimu ya biashara, ili ujue ni kwa namna gani wewe uweze kutengeneza pesa kutoka kwenye business. Tunavyosema business is all about making money. If you are not making money, means that is loss. That is not a business. Close it. Sasa kuna njia nne za kutengeneza pesa hapa duniani. Unaweza ukatengeneza pesa ukiwa mwajiriwa au ukiwa business owner. Unaweza ukatengeneza pesa katika njia nne: ukiwa mwajiriwa, ukiwa self employed, ukiwa business owner au ukiwa investor. Sasa Robert Kiyosaki amegroup makundi mawili, akasema ni left quadrant na right quadrant. Left quadrant ndiko aliko mwajiriwa na aliyejiajiri, na dunia nzima waajiriwa ni 60%. Na maana halisi ya mwajiriwa ni mtu gani? Aliyebadilisha muda wake, kwamba you are trading your time and effort to make money. 60% duniani kote ni waajiriwa. 35% tu ndo ambao wamepinga wakasema no, let us work for ourselves. Ni people ambao wanafanya kazi wao wenyewe ili waweze kuingiza kipato. Sasa eneo hili lina formula kwamba ukiwa mwajiriwa umetrade muda wako na effort ili utengeneze nini, pesa inayoitwa salary. Lakini ukiwa self employed umetrade capital, umetrade muda na effort ili upate profit au loss. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Sasa na hawa ni 35%, lakini ukichukua 35 ukajumlisha 60 ni jumla ni 95% ya watu duniani kote ambao wanamiliki uchumi kwa 5%, uchumi wa dunia nzima. Sasa mimi nakuuliza wewe unataka ukae wapi? Kwa sababu 5% tu, 95% ya watu wanamiliki 5% ya uchumi wa dunia nzima. Sasa kumbuka, kati ya uchumi wa dunia nzima nimeshakwambia moja ya uchumi huo upo kwenye forex market ambako kuna mzunguko wa trilioni 6.6 dola za Kimarekani. Sasa wewe utachagua uelekee wapi? Business wewe ni mtu aliyemiliki system, na leo hii nakwenda kukufundisha system mojawapo matata inayotufanya sisi tunaingiza pesa kila siku ya Mungu tukiwa tumelala. Kila siku ya Mungu tukiwa tumelala tunaingiza pesa, tunaingiza pesa. Maana yake uache shughuli zako. Huyu mtu ametengeneza system kubwa, na hawa ndio watu ambao wamefanikiwa duniani. Ni 4% tu waliobahatika ya kutengeneza system ya wafanyakazi, watu wafanye kazi badala yao, ama system hizi za technology zifanye kazi badala yao, wao wanakuwa busy, wana enjoy life. Hawa watu ni 4% tu, lakini vile vile kuna 1% duniani ambao wao ni wawekezaji au ni watu ambao wanaweka mtaji wao unafanya kazi bila wao kuwepo na wanatengeneza kipato. Kwa hiyo huyu mtu ndio tunamuita nani? Mwekezaji. Ni 1% tu duniani, na hawa watu tunawaita risk takers, including me, including me, including me. Risk takers. If you don't become a risk taker in this world, you will die with your dream. Kwa hiyo better you change your mind, uanze kuwa risk takers ili uweze kufika mbele. Na risk takers always anafanya analysis, ana analyze business, anaamua anaweka pesa zao. Kwa hiyo tukisema uwekezaji, wewe kama kuna sehemu umeweka pesa yako iko inazalishwa, hakuna nguvu kazi zako, hakuna muda wako, lakini pesa inakuja kwako, hapo ni kwamba umewekeza. Usije ukafanya biashara ya kilimo ukasema nimewekeza kwenye kilimo, ukafuga ukasema nimefanya biashara, ukasema nimewekeza kwenye mifugo. Hapana, kitu chochote kinachochukua muda wako, time yako na capital yako, hiyo ni self employed, sio investor. Investor ni mtu ambaye ameweka hela somewhere ikamfanyia kazi bila yeye kuwepo na akagenerate income kwenye Maisha yake. Huyo ndo tunamuita investor. Kwa kifupi, if akiwin, anawin unlimited na ana become, ana get unlimited income potential. Ukichukua huyu na huyu ukawajumlisha ni 5% tu ndo wanaomiliki uchumi wa dunia nzima kwa 95%. Sasa change your mind today ili uweze kumiliki uchumi wa dunia ambako kuja sehemu ya mkate mkubwa ulipo. Na sasa hivi sasa nakwenda kufundisha business owner, kampuni ambayo imemiliki system ambayo imetuweka pamoja sisi matraders ambao tulikuwa tuna trade pesa zetu, tunapoteza pesa sokoni, tunapoteza pesa sokoni. Maana yake nini? Imetuweka pamoja ili tuweze kutengeneza nini? Pesa kwa kutumia expert. Hello, say expert. Say it again. Sema tena expert. Sasa hiyo ni raha ya kufanya na wataalamu waliobobea. Hii kampuni inaitwa Omega Pro. Omega Pro. Say it again. Omega Pro ni kampuni kubwa ya kimataifa corporate, ambapo ipo UK, makao makuu yako UK. Leo hii unaenda kujua what is Omega Pro, unaenda kujua what Omega Pro Trading, unaenda kujua ecosystem na zawadi mbalimbali zinazotolewa na recognition mbalimbali zinazotolewa na hii kampuni inayoitwa Omega Pro. Kampuni hii ya Omega Pro ni kampuni, ni muunganiko wa makampuni ambayo yamespecialize kwenye kufanya biashara za kuuza na kununua pesa mtandaoni, lakini vile vile kuuza biashara kubwa kubwa za mafuta, mambo ya madini, vyote hivyo, mambo ya cryptocurrency, yani imeunganisha, inafanya hizo shughuli zinaitwa trading, kwamba una buy at cheap price, una sell at high price, una get profit. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba nawe pesa yako itakavyokuja naenda kuparticipate kwenye hiyo, maana yake umewaongezea mtaji wa wao kusell na kubuy hizo currencies, faida wanayoipata waweze kukugawia wewe na wewe uweze kwenda mbele kwa namna moja au nyingine na uweze kufanikiwa. Kumbuka hili soko nimekuambia ni zaidi ya trilioni 6.6 pesa kwa siku ndiko zinavyozungushwa. Na nili soko hili liko mtandaoni, soko la forex liko mtandaoni. Nenda fungua MetaTrader 4, MetaTrader 5, hizo ni baadhi ya platform ambazo zina trade. You can trade yourself and lose money or you choose to come into Omega Pro, unafanya kazi na expertise ambao wanaitwa brokers na wote wote tuna win. Kwa kifupi, kampuni hii imeamua kuingia ubia na mabrokers mbalimbali ambao ndio wafanyakazi wa Omega Pro. Wengine wako Australia, wengine wako Uingereza, wengine wako Hong Kong, wengine wako Singapore na wengine wako Dubai. Wako nchi zaidi ya 180 mpaka sasa, na kwa siku wana trade na kwa siku wana close up na kwa 78% ya profit. Wanatumia na maroboti, teknolojia ya maroboti yanayozungumza zungumza ili yaweze kuwasaidia kutengeneza pesa. Sasa hapa kuna sababu kwa nini watu wanapenda hii biashara ya Omega Pro au kwa nini wanawekeza pesa zao na Omega Pro. Ni miongoni mwa kampuni kubwa inayotangazwa ulimwenguni, yani imekuwa news sasa, imekuwa gumzo. Tunasema kwamba ni kampuni ambayo sasa hivi ni gumzo midomoni kwa watu. Kampuni hii ukienda Business Forum utaikuta. Kampuni hii ukienda kwenye Yahoo Finance utakuta, London Daily News utakuta, Forbes Magazine. Hizi ndo Daily News ambako majarida mbalimbali ambako wanatangaza biashara. Wewe ndugu yangu hapa na mambo yako yasiyoeleweka eleweka, huwezi kwenda kwenye kutangaziwa biashara yako na Yahoo Finance ama Forbes Magazine. No, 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 no. Mpaka wewe unafika huko basi unakuwa umefikia pazuri. Lakini Omega Pro kama nilivyokuambia inafanya kazi na wafanyabiashara mashuhuri tunawaita expert institutional trader, ama tunawaita brokers kutoka nchi tofauti tofauti ambao wako chini ya uangalizi wa taasisi ya fedha inaitwa Financial Conduct Authority. Na sisi kwa bahati nzuri Wote wawekezaji wa Omega Pro tuna uwezo wa kuangalia kazi zao wanazozifanya kila siku ya Mungu kupitia system zetu. Umewekeza kwenye hii kampuni, basi ukaa ukijua umepata live system ambako wewe unaweza kufanya nini? Unaweza kuwa unaangalia shughuli zao na uendeshaji wa biashara zao, wanavyopata faida na hasara, na zile pia wanazozitrade kwa siku, vyote unaweza kuona. Lakini kampuni hii wewe unavyoweka pesa yako, mkataba wao ni kukupandishia pesa mpaka 300%. Kwa hiyo kichochote ninachokidumbukiza kwenye hii kampuni ninapata mara tatu ndani ya mwaka mmoja na miezi 4. Basi mimi nakuwa nimeishapata asilimia zangu 300. Lakini kampuni hii imekuja na product moja tunaita compounding interest. Yaani hii ambaye alizungumzia Albert Einstein, alisema kwamba ni ajabu la nane la kidunia, aelewaye uipata na asiyeelewa uilipa. Basi hii compounding interest ndio ambayo imefanya Omega Pro wanawika sana, wanawika sana, na wameweka system nzuri kabisa kwamba wewe unavyoweka hela yako pale, sio kwamba wameiblock, unaweza ukaichukua muda wowote, lakini watakuchaji 30% endapo utaamua kukanseli mkataba na utaukanseli endapo haujafika 100%, mapato yako yanayolipwa kila siku hayajafika 100%. Lakini tuendelee basi. Kampuni hii ina benki yake inaitwa OMP Bank. Kampuni hii yani imeingia na Mastercard ambapo yani wateja wake wote wameshamiri akiwemo na mimi. Nadhani mnaniona na mimi nilivyoshamiri kwa sababu ya kampuni hii na mfumo wake na jinsi ilivyojiweka sawa. Basi tunaipenda sana hii kampuni kwa sababu ndio inatuweka tabasamu usoni kwetu kila siku ishei kwa sababu ya hii kampuni. Na nili ofisi ziko sehemu, ziko London, ziko St. Vincent, ziko Dubai, ziko Singapore na Hong Kong. Wafanyakazi ama grupu la Omega Pro wanafanya kazi na magrupu ya kampani ya hawa hapa brokers ambao wako St. Vincent, community kubwa iko British Island, expertise ambao wana trade business za commodity, stock nini, cryptocurrency nini, wako hapa Hong Kong. Lakini nanili benki yake makao makuu yako United Kingdom, OMP Money. Hii ni benki kubwa, lakini wametengeneza exchange kubwa ya OMP Exchange ambayo makao makuu yako Singapore. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Omega Pro inafanya hivi, mara Singapore, mara Hong Kong, mara United Kingdom, mara St. Vincent, mara British Island. Why are they doing this? Ni kwa sababu hii ni risk diversification. Wanaweka mitambo yao sehemu tofauti, wanafanya kazi na sehemu tofauti, wakiwa na maana kwamba wamediversify risk. Anything happens in United Kingdom haiwezi kuzuia operation zisiendelee kwa sababu wako everywhere, wamesambaa hivyo kuhakikisha wana manage pesa ambazo zinatoka mikononi kwa watu na mikononi mwa makampuni na mabilionea wakubwa duniani. Tunasema hivi kwamba kila kitu we rise or falls if we have good leadership. Leaders wa kampuni hii ya Omega Pro ni Dilawar Andrea Zagas ambaye ndio CEO wa hii kampuni, ni economist na businessman from Sweden. Lakini tuna huyu Dilawar ambaye ni forex trader mkubwa, amefanya akagundua kwamba trading yourself is a job. What I need is financial freedom. Kwa hiyo huyu ni chief network officer wa kampuni hii ya Omega Pro. Yaani wamehakikisha kila kitu ambacho wameweka, basi wameweka sawa kuhakikisha wanafanikiwa. Maxim ni strategic advisor. Huyu ni business coach kutokea Marekani. Amefanya sana biashara za mtandaoni, amefanikiwa sana, amekuwa bilionea na ameamua kutoa hii elimu kwa watu wasioelewa kwamba kuna kutengeneza pesa kutoka kwenye stock, kwenye macommodity, kwenye nini. Where you make money while you are sleeping, because there is expertise ambao wanadili na pesa yako. Sasa huyu Paulo Tinman, huyu ni mzaliwa wa Netherlands, lakini vile vile ni network marketer, lakini vile vile ni vice president of sale. Yeye anadili na makampuni na mabilionea wakubwa duniani ili kuhakikisha kampuni inasonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Kama nilivyowaambia kwamba.
Kwamba we have our own exchanges ambayo iko connected na Mastercard ya Omega Pro. We buy cryptocurrency instantly, we sell it instantly. Hayo ndo mambo ya Omega Pro. Wale wapenzi wa cryptocurrency nadhani mnanielewa vizuri kabisa. Lakini kumbuka nimekuambia Omega Pro wameweza kufanya vizuri na wako recognized everywhere. Nenda kwenye magazeti ya Forbes, Yahoo Finance, London Daily News, Business for Home, au watu utawakuta kuwa successful business entrepreneur wamewarecommend. Sasa hivi Omega Pro, our CEO amekuwa number one kampuni ambayo ina grow kwa kasi na kudeliver services ambayo tunasema si ya mchezo. Ehe, hivyo hivyo na benki yao ya OMP Money ambayo ina Mastercard, iko ni private bank, inafanya transaction zote. Kwa hiyo we are in Omega Pro, we say we are in Omega Pro. Omega Pro is a game changer. Omega Pro is a life changer. Omega Pro impacting lives in millions of lives, including me. Sasa unaweza ukaelewa kwamba kampuni ina ukubwa wa kiasi gani kutokana na roadmap. Walidraw roadmap ya miaka 5 na mpaka sasa hivi mwaka wa kwanza ukaisha, wa pili ukaisha, wa tatu ukaisha, wa nne umeisha, tuko hapa na vyote hivi walivyovisema huku nyuma wameweza kuvifanya, na sasa hivi wako wanaenda kufanya hizi biashara kubwa, real estate, loans na smart contract, regulated hedge fund, na wamepredict member milioni 3 ifikapo Disemba mwaka huu. Lakini good news tulionayo sasa hivi we are above 2 million members ambao ni wako kwenye Omega Pro. Lakini good news, kampuni hii inakwenda kuuza share kwenye Frankfurt Stock Exchange kama wanavyouza share zao Google, Amazon, makampuni makubwa kwa kifupi mnayoyajua duniani yanakouza share ni kwenye Frankfurt Stock Exchange, ambako na Omega Pro inakwenda kuweka inaenda kujiregister huko. Wakati huo sasa pioneers will be always winners. Kwa hiyo naongea na wewe sasa hivi ili uweze kufanya maamuzi na kuja kwenye Omega Pro ili wote tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Tuendelee sasa. Unaingia ingiaje au unashiriki shiriki vipi kwenye hii kampuni ya Omega Pro? Hii kampuni unaweza kushiriki wewe kwa kununua kibali, tunasema purchase your license, that is stage number one. Ukistage your license, ile license moja kwa moja, kitendo cha kuideposit pa kwenye system ya Omega Pro moja kwa moja ile pesa inaenda kwenye system ya brokerage, traders, Origo Traders expertise automatic, na wanakaa nayo kwa wiki, kwa siku 7, siku za kazi, ambapo sasa baada ya siku 7 inarudi kwako sasa kwa kukulipa kwa formula ya compounding interest ambayo unapata asilimia 0.0, asilimia 0.4 ya hela yako ambayo tunaita kwamba ni compounding interest, compounding interest, compounding interest. Na kingine Omega Pro tunawalipa fee ya shilingi 127,400 ya kama kulipia access ya kuwapata hawa brokers wadili na pesa yako moja kwa moja. Basi mimi nasema kampuni ya Omega Pro jinsi inavyofanya kazi, it is like Amazon au Uber company, jinsi walivyoona fursa kati ya mateksi, madriver taxi na abiria, wakaamua kucreate system ili waitane wao kwa wao kwa bei nafuu na waweze kumake money wote kwa pamoja. Wote wanachokilipa it is just a fee, anaingiza pesa na ni dunia nzima. Kwa hiyo ndio Omega Pro ameona fursa kwenye soko la forex market, akaona 95% ya watu wanao participate kwenye biashara ya forex basi wanalose pesa yao, wanapoteza pesa, na yeye akaona ni fursa. Kama hawajawahi kuacha mpaka leo, basi maana yake they need money from forex. Let's all use brokers ambao ndo kama wamiliki wa soko ili tuweze kuwin. Aka create system just to kuwalink broker na trader ili wote mtaalamu anayeitwa brokers azungushe pesa yetu wote tuweze kuwin kabisa kabisa kwa formula yake ya compounding interest ya 0.4 ya mtaji wako. Sasa mimi nakwenda moja kwa moja nazungumzia kifurushi cha Advanced Trader cha milioni 13 ambacho faida yake kwa siku ni 58,500, lakini accumulation ya hizi pesa kwa sasa ni compounding interest inakuwa laki moja na elfu ishirini na elfu laki, na milioni 1,287,000, lakini mwisho wa mkataba ambayo ni miezi 16, basi wewe unajipatia.
300% ambayo ni milioni 39. Sasa imagine leo hii tarehe kama ya leo tarehe 21 mwezi wa saba uweke hela yako kwenye system ya Omegapro, alafu mwakani mwezi wa saba uongeze tu miezi miwili hapo, tayari wewe umeshadundika milioni 39. Mungu akupe nini bila kufanya chochote? Wameingiza hela zao kwenye kuuza pesa na kununua pesa, wamepata faida, wamekugawia wewe sehemu ya faida 0.45 ya mtaji wako, wote mnawini kila siku ya Mungu. Usipoitoa na yenyewe inapata nini? Inapata faida. Na compounding interest tunayozungumza, alizungumzia Einstein, huyu baba huyu tumemsoma sana sisi tuliosoma mahesabu. Einstein alisema hivi kwamba compounding interest ni ajabu la nani la kidunia. Asiyeelewa analipa na anayeelewa anafanya nini? Anapata. Alisema it is the most powerful fundamental force, fundamental method of wealth building and require the least amount of effort, kwamba no effort at all means what? It just compounding. Akatoa mfano, kuna mfano wa huyu mfalme ambaye yeye hakuelewa compounding interest, na ndio maana alisema kwamba usipoelewa utailipa. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo kama we maisha yako hajawahi kulipa compounding interest, kama ukijua huko nailipa somewhere, aidha umechukua mkopo benki au umechukua mkopo SACCOS au kwenye vikoba, yani huko nailipa tu, huko unalipa compounding interest, unawalipa. Aha, sasa wale unaowalipa wao ndio wana win kutoka kwako. Sasa hiyo Omegapro yeye aligundua akasema, okay, I will pay you compounding interest. Na hii formula ni nzuri sana. Means what? Mimi inanivutia, mimi na wateja wengine inanivutia nisitoe pesa yangu ili niweze kupata 300%. Kumbe nisipotoa pesa, Omegapro naye alielewa kwamba wateja wangu watakavyoingiza wasitoe pesa, means ana uhakika wa mtaji kila siku. Aidha wateja wapo wameingia au hawajaingia, yale malipo yao waliolipwa yanakuwa kama mtaji mpya kwa siku inayofuata. Malipo wanayoyalipa leo, kesho yanakuwa kama mtaji mpya kwa siku inayofuata, kwa sababu watu wengi wanataka hiyo compounding interest ili watengeneze nini? Pesa. Hiyo ndo nani. Ona huyu akuelewa compounding interest, akakubaliana kwamba alipe kwa double double, kwamba utakachokilipa leo kesho kina double. Akalipa day 1 akalipa 0.1 dola. Haya, day 2 zikadouble, zikaendelea kudouble mpaka siku ya 15 alikuwa amelipa dola 165 tu, dola 163. Lakini ilivyokuja kwenda mpaka siku ya 30 alilipa dola 5,368,709 na senti 12 juu. Hii ndio power of compounding interest tunayosema. Once you don't understand you pay it, if you understand you receive it. Kwa hiyo huyu mfalme akuelewa akailipa. Yule aliyemwambia amlipe hicho kiroba cha mchele ambacho kina thamani ya 0.01 aliibuka na 5,368,709 na senti 12 juu, kwa sababu tu kutoka kwa mfalme, kwa sababu ya kuelewa ni nini maana ya compounding nini interest. Lakini Omegapro inafanya hivi kazi. Daily output inakupa daily output. You can withdraw any day, any moment, any second. Yani hawa restrict pesa, ila mradi tu yuko pale inakupa faida. Lakini ukisema naitoa, option zote za kutoa zipo available. Lakini vile vile bado hata ule mtaji wako una uwezo wa kuchukua, ukiucancel wanakukata 30% ya mtaji wako. Lakini kwa hela yako kuikalisha tu pale bila kuiondoa, ina compound mpaka inafikia 300%, basi wewe ndio unachukua hiyo asilimia yako 300, maana yake inakuwa imeinclude mtaji wako. Kazi ya forex ni kupandisha mtaji. Kwa hiyo unapanda, niliweka ngapi? 500. Imepanda ikifika dola 1,500 wana stop. Ndio makubaliano tunayoingia na Omegapro ili waweze kutupa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 utakuwa wewe umepata 100% ya pesa yako uliyoiweka. Kumbe chini ya hii miezi hii ukijisikia you are not comfortable, unaweza ukakansel na ukachukua pesa yako, hakuna anayekuzuia kabisa. Haya, baada ya hapo, kumbe kuja kufika mwezi wa 12, 13, wewe utakuwa umetengeneza 200%. Haya, mwezi wa 16 300%. Hii 300% imeinclude na mtaji wako. Kumbuka nimekuambia kazi ya forex ni kupandisha mtaji, upande au ushuke.
Lakini Omega Pro imekugarantii kuupandisha mpaka 300%. Halafu baada ya hapo basi wewe unavuna, tunayaita mavuno. Kila mtu anavuna tarehe yake. Aliyewekeza leo atavuna tarehe yake, atakayewekeza kesho atavuna tarehe yake. Kila mtu ana tarehe ya kuvuna kulingana na alivyowekeza. Hiyo ndo nini Omega Pro. Kwa hiyo kuna ambao wanawekeza huku wanataka watoetoe. Hapa nimekuchorea tu simple nini hii simple nini hii hapa page ili uielewe vizuri, unaweza ukaichukua screenshot ukaielewa vizuri. Umewekeza mtaji wako wa 1,100,000. Kumbuka kila mtaji nimekuambia, kila kifurushi unachokinunua lazima uinclude hii fee ambayo ni non refundable, tunalipa system ya Omega Pro. 127,000 na mia ngapi? Na 400 ndicho tunachowalipa nini Omega Pro. Na Omega Pro wanatulipa asilimia 0.4 mpaka 0 mpaka 1%, inategemea tu hela yako imekaa kwa muda gani. Lakini kingine, wastani wa malipo kwa wiki ni asilimia 2.25 mpaka 5%. Na maximum malipo kwa mwezi wastani wake ni 10% mpaka 30%. Lakini mwisho wa mkataba ndo ambao nimekuambia unapata mara tatu ya kile ulichokiweka. Hivi ni vifurushi. Cha kwanza ni cha 1,300,000, 2,600,000, 700,000, 13,000,000, 26,000,000, 39,000,000, 52,000,000, 150,000,000. Hivi ndio vifurushi vya Omega Pro. Omega Pro haikuzuii, unaweza ukafungua vifurushi vingi kulingana na hela yako ulionayo mfukoni. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema mbona mimi na milioni 400 na package ya milioni 400 haipo? No, utanunua vifurushi vingi mpaka milioni 400 yako iishe. Ndivyo ilivyo, wakitrade kwa wiki nzima, kwa siku malipo yako kama hivi, kwamba ngoja nizungumzie wa milioni 13 ambaye atapata 100,000 na atapata 58,500 mpaka milioni 1 na laki mpaka 130,000 kwa mwezi. Lakini kwa siku kwa mwezi 1,300,000 mpaka 3,900,000, inategemea imekaa kwa muda gani, ila mwisho wa mkataba ndio unapata milioni thelathini na ngapi na tisa. Kwa hiyo hapa you choose kulingana na kiu yako ya mafanikio. Na kuambia Omega Pro ipo kwa ajili, kwanza ni kampuni ambayo inasema imeletwa na Mungu, kwa sababu tangu imeanza mwaka 2018 mpaka leo watu wako wana enjoy life, nikiwemo hata mimi mwenyewe. Mimi nafanya kazi hapa nyumbani kwangu, ninafanya kazi kila sehemu nilipo. I have my smartphone hii hapa, nafanya kazi na smartphone. I have my wifi hii hapa kuhakikisha mtandao au yumbi yumbi, lakini vile vile nina kasimu kadogo ambako nahakikisha sitoweki hewani. Kazi yangu nimejiposition kuhakikisha na make money kwa kutumia nini? Kwa kutumia phone, smartphone. Ndio maana ya smartphone. Lakini kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwa muda mrefu, naomba nikufungue ubongo wa compounding interest ilivyo ajabu la nane la kidunia. Tuanze tu na hii mtaji mdogo wa 1,300,000. Ukiacha mwaka mmoja inakuwa 3,900,000. Mwaka wa pili 11,700,000. Mwaka wa tatu inakuwa 35,100,000. Mwaka wa nne inakuwa 105,300,000. Mwaka wa tano 315,900,000. Sasa jiulize, mpaka sasa hivi umri ulionao, jitafakari wewe hapo unayeniangalia sasa hivi, unayetazama video yangu, wewe hapo mpaka sasa hivi ulikofikia na umri wako ulionao, umekula 1,300,000 ngapi kwenye maisha yako? Kumbe ungefanya maamuzi leo hii unavyosikiliza hii presentation, ukafanya maamuzi ukasema, mimi wacha niweke hii, halafu nimeiweka, once I win kwa miaka 5 nitatengeneza 313,015,900,000. Kumbe ni ukiacha mwaka wa sita tunazungumzia B moja. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza, naomba unisikilize kwa makini na uchukue hatua. Usisikilize hii taarifa na ukaiacha kama ilivyo, kwa sababu utakavyoiacha kama ilivyo, kuna siku watoto wako watakuuliza, mami, daddy, When people were joining Omega Pro, where were you? Wakati watu wanajoin Omega Pro, wanazalisha pesa zao kupitia system ya Omega Pro, wao ulikuwa wapi mama? Ulikuwa wapi baba?
Kwa hiyo epuka hilo swali, amua uanze biashara hii ya Omega Pro. Na hiyo ni furushi ndogo tu ambayo kila mtu ukiamua kufanya hii biashara, kuwekeza pesa zako na Omega Pro, ukatake riski ndogo ya kiasi hicho, uka become the winner, inawezekana kabisa 100%. Sasa wale risk takers wenzangu ambao wanajitungua kwa vifurushi vya milioni 26, yaani mwaka mmoja tu wewe una milioni 78, mwaka unaofuata una milioni 234, mwaka unaofuata unadundika milioni 709 na mbili, mwaka unaofuata ambao tunazungumzia kwamba ni mwaka wa nne unapata B2 na milioni 106. Ukienda mwaka wa tano wewe unapata B6 na milioni 318. Je, nikisema niende mwaka wa sita hivi, unajua hapo nazungumzia B ngapi? Ninazungumzia B 13 na ushe. Hivi ni nani mwenye ndoto za hizo B na ngapi? Je, sistimu yako ya uzalishaji wa pesa ulionayo sasa hivi ina uwezo wa kukupa hizo hela? Sasa kwa nini usifumbe macho pa ukaamua ukasema let me try, once I win, I win and I win forever. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi changu, ninaishia hapo. Nimesha kufundisha namna ya kuzalisha pesa yako iwe 300% kama mimi ninavyofanya, kama mimi ninavyoishi. Kwa hiyo wewe utakavyochelewa, utachelewa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mwingine. Utachelewesha maisha yako, utachelewesha ndoto zako, utachelewesha kila kitu. Lakini wakati huo watu walioamua kufanya kazi na kampuni ya Internet Revolution Partners, tunasonga mbele. Kumbuka lengo letu kubwa ni kuhakikisha familia 1,000 zinakuwa milionea in dollar. Sasa mpaka hapo nilikoishia, je, millions of dollar umeziona? Yaani hakuna namna wewe utakavyoamua kujifunza. System ya kutoa iko vizuri, system ya kuingiza iko vizuri, ni wewe tu kuamua kwamba kuingia au kuacha, kuingia au kuacha, kutengeneza pesa au kuziacha. Naomba nimalizie kwa kuzungumzia tunalipaje na tunatoaje. Kampuni ya Omega Pro tunalipa vifurushi vyetu kwa kutumia system za kidijitali, Bitcoin, Ethereum, USDT, kuna na nyingine inaitwa USDC. Hizo tunaziita stable dollar. Lakini vile vile kuna benki waya na kadi. Lakini vile vile kuna OMP wallet, local exchange. Kila memba wa Omega Pro amekuwa wakala, amepewa access ya kuweza kumlipia kifurushi mwingine, akaingia kwenye biashara na yeye pesa yake akatoa kwa design hiyo. Ni kama tu wakala wa M-Pesa anachokifanya. Ninataka kuweka hela yangu kwenye simu ya Vodacom, nitaenda kwa wakala wa Vodacom na hela yangu ataniingizia kwenye simu yangu, then nikiwa nataka kutoa vile vile nitaenda pale na simu yangu na mapassword yote ni ya kwangu, nitatoa, wakala wa pesa atanipa nini? Atanipa pesa zangu. Ndivyo hivyo, hiyo inaitwa Local Exchange OMP wallet. Kila mtu anayo. Sasa Mungu akupe nini? Kwa kifupi, na kutoa ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, Mungu akupe nini? Ni wewe tu kuamua. Kumbuka hii ni kampuni kubwa ya kimataifa kama nilivyokuambia, ni kampuni ambayo ina benki yake, ni kampuni ambayo ina exchange yake, wale watu wanaojua cryptocurrency. Na kumbuka utakavyokuja kufanya kazi na sisi utafundishwa hizo cryptocurrency na kila kitu na namna ya kuwekeza kwenye cryptocurrency na kwenda mbele, si ndio? Kumbuka hii ni kampuni inayofanya kazi na brokers, sio kwamba inafanya kazi na traders au ina trade yenyewe, no. Kumbuka hii ni kampuni ambayo iko chini ya usimamizi wa taasisi ya pesa na ina manage mitaji ya mabilioni kutoka nchi 180, na mpaka sasa hivi memba milioni 2 na ushe wako humo, lakini wewe haupo. Leo hii mimi nimekufundisha ili na wewe uchukue hatua ili uweze kuja kwenye hii biashara. We win together. We win together. Internet Revolution Partners, we rise by lifting others until it is not over, until a thousand family are millionaires in dollar working online independently. Hiyo ndiyo Omega Pro. Kwa maswali mengine zaidi utawasiliana na mtu atakaye kutumia hii video ili aweze kukujibu vizuri maswali yako. Sasa mimi mwenyewe muda wangu umeisha.
Hapa ninaingia darasani kwa ajili ya kuendelea na wengine ambao tayari wameshaingia darasani. Asante sana, nikutakie jioni njema. Kliki hapo chini subscribe, like, comment, share hii video ili Watanzania wenzetu waweze kupata fursa na biashara hii. Hakikisha unaingia kwenye hii biashara ya Omegapro kupitia mtu atakaye kupa hii video ili wote kwa pamoja tuweze kusonga mbele. Asanteni sana, nikutakie usiku mwema. Unaambiwa kwamba maisha yako hivi, kama hautaamka kutekeleza ndoto yako, maisha yatakuchagulia ni nini cha kufanya. Kwamba if you don't work for your dream, life itself will choose, will select life for you. Kwamba kuna watu wanaishi maisha ambao hayataki kwa sababu wameshindwa kutekeleza ndoto zao. Tekeleza ndoto yako kupitia system ya Omegapro ambayo inakupa millions dola ili uweze kufanikiwa na kwenda mbele kabisa kabisa kabisa. Asante sana, uwe na jioni njema na utekelezaji mwema. Mimi nakuaga kama ifuatavyo. Bye bye. Bye bye. Hakikisha unarudi kwa mtu aliyekupa hii video ili wewe uweze kufanya nini? Uweze kuanza hii biashara ya Omegapro. Let's work together. Let's raise by lifting others. Omegapro is here to stay. Omegapro is a life changer. Omegapro impacting lives. Yeah,